بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Naam, watukufu wa Islam, tukiwemo tarehe 13 za Dhilhijja, tumemaliza kusherehekea Idi, walillahi alhamdu wal minna, na pia Allah akatupa nguvu, mikono ikawa saa hazienei kwayo katika swaumu za kipindi hichi ngumu, katika swaumu za kumi la mwisho. Allah tukabalie siku bora kabisa kwenye siku za mwaka kwa mtu atakayekuwa amewafikisha kwazo, faqad utiya khairan kathira, atakuwa alipewa kheri nyingi. Tunaendelea na kitabu chetu Sahihu al-Bukhari, tukiwepo kwenye kitabu al-Ilm mlango wa 19 aliposema al-Imamu al-Bukhari rahmatullahi alayhi, babu al-khuruji fi talabi al-ilm. ورحل جابر بن عبد الله مسيرة شهر إلى عبد الله بن أنيس في حديث واحد. Imamu al-Bukhari anasema mlango kutoka unaenda kutafuta elimu. Anasema Jabir bin Abdullah kasafiri mwendo wa mwezi mzima, sio kwenda kuleta biashara, sio kwenda mitoni, hapana, haendi kutafuta visa na kufanya interview, hapana, haendi kujimwaga kwa sababu aingie Ulaya, hapana, hapana. Mwezi mzima kinachomsafirisha hadithi moja, hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu yangu hapo Berahino, Allah kuongoze, unakataa hadithi za Mtume, unakataa hadithi za Mtume swalla sallam, unasema sikubali hadithi za Mtume. Sahaba wa Mtume aliishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasafiri mwezi mzima kwenda kutafuta hadithi moja Mtume amesema. Ndugu yangu hapo Kaneza, unakataa, unasema unataka Qur'ani tu, umekasirika ndugu yangu. Imam al-Bukhari, tema cheche za kuhusu faida ya kwenda kutafuta elimu. Hadathana Abul Qasim Khalid ibn Khali قال حدثنا محمد بن حرب قال قال الأوزاعي أخبرنا الزهري عن عبد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس أنه تمارى هو والحر بن قيس بن حصن الفزاري في صاحب موسى، فمر بهما أبي بن كعب فدعاه ابن عباس فقال: إني تماريت أنا وصاحبي هذا في صاحب موسى الذي سأل السبيل إلى لقيه، هل سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر شأنه؟ فقال أبي: نعم، سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يذكر شأنه يقول: بينما موسى في ملأ من بني إسرائيل إذ جاءه رجل فقال: أتعلم أحدا أعلم منك؟ قال موسى: لا. فأوحى الله عز وجل إلى موسى: بلى، عبدنا خضر، فسأل السبيل إلى لقيه فجعل الله له الحوت آية، وقيل له: إذا فقدت الحوت فارجع فإنك ستلقاه. فكان موسى عليه الصلاة والسلام يتبع أثر الحوت في البحر. فقال فتى موسى لموسى: أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. قال موسى: ذلك ما كنا نبغ. فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا خضرا فكان من شأنهما ما قص الله في كتابه. Hadithi tu moja tu ya kuhusu fadhila za elimu ameandika Imamu al-Bukhari katika huyu mlango kwa isnadi yake. Abul Qasim Khalid ibn Khaliyi Muhammad bin Harb akaichukua, kisha Al-Auza'i, huyu ni tabi'i, ikafika mpaka kwa Hurru ibn Qais, ikafika kwa afwan Az-Zuhri, matabi wadogo, mpaka kwa Abdullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud, huyu ndiye tabi'i sasa mkubwa. An Ibn Abbas, akasikia Ibn Abbas. Ibn Abbas anahadisia deba yake aliyofanya pamoja na Hurr ibn Qais, na huyu ni sahaba wa Mtume mwema, hajulikani sana, wa Mtume mwema, ajulikani sana. Anasema Ibn Abbas, itakuwa ni Ibn Abbas ndio atakuwa alimhadisia Ubaidillah bin Utba, ikiwa kama akushuhudia yeye mwenyewe huyu tabi, kwamba siku moja kumekuwepo debate, mjadala wa kielimu baina Ibn Abbas na Hur. Hao ni maswahaba wote wawili watukufu wenye elimu. Dalili ya kujuzu wanaelimu kutofautiana na kupeana elimu na kujadiliana. Tutasikia leo nakwambia Waislamu hawa shehe wanatuchanganya bana, huyu anasema yake na huyu anasema yake. Ni kawaida, hao ni masahaba Mtume wema, wanajadiliana. Elimu ni bahari bana. Kama jinsi unaweza ukaipata elimu kwenye kikao hapa kwenye darsa, pia katika njia ya kujadiliana utakapata elimu. Walijadiliana kuhusu nini? Kuhusu swahibi Musa, ni nani ambaye Musa ameenda kutafuta elimu kwake? Akapita Ubay ibn Ka'b, na huyu ni sahaba kigogo. Ibn Abbas radhiyallahu anhu akamwita, akamwambia, mimi na mwenzangu hapa tuko tunajadiliana, tumetofautiana kuhusu yule rafiki yake na Musa ambaye Musa alimuomba Allah ampe njia ya kwenda kukutana naye ni nani? Je, uliwahi kusikia ya Ubay kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lolote kuhusu hichi kisa? Na hii Islam ni dalili kwamba mashehe mnapotofautiana masala ambayo dalili haiko wazi mkashindwa kuelewana, ni vizuri msiache hivyo kila mtu abaki na kauli yake. Ni tuko huru, abaki na kauli yake na mimi abaki na kauli yangu. Hiyo inakuwa ni mtu mwenye hapendi haki. Mtu mwenye kupenda haki anafanyaga moyen possible ili apate haki, yani anahakikishaga alitafuta haki. Lakini mtu mwenye hapendi haki ndio anasemaga mara nyingi, baki na kauli yako na mimi baki na kauli yangu. La, hapa Ibn Abbas hakumwambia al-Hur baki na kauli yako na mimi baki na kauli yangu, alimwambia, alimuita Ubay awahukumie. Na mimi napenda kuambia wana wa elimu, mnapozozana mambo ambayo dalili haiko wazi, watafuteni wanaokukulieni kielimu, mnaowakubali kielimu, ambao ni wakubwa zenu kielimu, mwaulizeni, mimi na mwenzangu tumetofautiana hivi na hivi, kauli ya haki ni ipi? Napenda kuwashauri sana. Utasikia vijana wawili wanatofautiana kuhusu sheikh fulani, mmoja anasema ni mtu wa bid'a, mwingine anasema ni mtu wa sunna. Yule anasema ni mtu wa bid'a anaandaa kabisa, anachukua, njoni mniulize maswali yenu mnayotaka. Kaanahu al-Bukhari zamani, kaanahu imamu Bukhari, kaanahu imamu al-Bukhari fi zamanihi, au kaanahu al-imamu al-Bukhari fi zamanihi, kana kwamba ni Imamu al-Bukhari wakati wake, wa Ibn Taymiyyah waktihi, kana kama ni Ibn Taymiyyah wa nyakati zake. Kumbe miskini ni maskini tu, yuridu an yataala ala al-akharin, anataka kujinyanyua kwa wengine, ajionyeshe kama yeye ndio fahama alama mjuzi. Watafuteni mashekhe wakubwa kielimu au kiumri, mwaulizeni, watakutatueni, watakutatulieni. Hivi ndio Isa anatufundisha Ibn Abbas, lakini tunasikia sisi tunabaki na ya kwetu na wenyewe wabaki na ya kwao. Ubishi tu na ukaidi, mbaki na ya kwetu na ya kwao, na wao wabaki na ya kwao, lakum dinukum waliya din. Basi mambo ya makafiri, makafiri ndio wanastahili kubaki na ya kwao, lakini sisi Waislamu jamani, tutafute haki tuweza, tusibaki na yenye tumezoea sisi wenyewe. Wakamuuliza Ubay ibn Ka'b, uliwahi kusikia Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam lolote? Faqala Ubay, naam. Ubay akasema ndio.
Atakosaje kusema naam, na yeye ndiyo imamu sahabati, na yeye ndiye imamu sahabati fi alquran, ndo imamu wa maswahaba kwenye Qur'an. Anajua Qur'ani kuliko maswahaba wote. Bishahadati man unzila alayhi alquran, aliyeshuhudia hili ni yule ambaye kashushiwa Qur'an. Arhamu ummati bi ummati Abi Bakr, Abu Bakr, sahaba wangu mwenye huruma sana ni Abu Bakr. Haya ni maneno ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ashadduhum fi dini llahi Umar, anayeshikilia dini hataki atereze hata kidogo ni Umar. Wa ashadduhum haya Uthman, na anayekuwa na haya kuliko maswahaba zangu wote, anaye haya ambaye kuna haya kuliko wote Uthman. Wa aqdahum Ali ibn Abi Talib, anayewashinda kukata kesi Ali. Wa alamuhum bilhalali walharam Muadh bin Jabal, na anayejua halali na haram Muadh bin Jabal. Mahalu shahid. Wa alamuhum bikitabi llahi Ubay bin Ka'b, anayewashinda wote kujua kitabu cha Mola ni Ubay bin Ka'b. Ubay bin Ka'b anajua Qur'ani, tajwid na anajua tafsir. Kwa hiyo ameshasikia tafsiri ya Mtume swalla sallam kwenye kauli ya Allah kwenye Qur'ani, fawajada abdan min ibadina, wao wawili Musa na kijana wake wakamkuta mja wetu, abdan min ibadi, mja katika waja wetu. Amesikia sasa, ndio anajua Qur'ani sana, ashasikia, hiyo ni sekta yake. Kila mtu yuko na sekta yake. Naam, samitu nabiya sallallahu alayhi wasallam yadhkuru sha'nahu, nimesikia Mtume anasema hicho kisa, yaqulu, amesema bainama Musa fi mala'in min bani Israil, Musa alipokuwa kwenye kundi katika kundi la wana wa Israeli, maanake alikuwa kwenye darsa, alikuwa msikitini, alikuwa amezungukwa na watu, inavyodhihirika wako namuuliza maswali au iko nawapa elimu. Idh jaahu rajulun, akajiliwa na mtu, faqala atalamu ahadan a'lama mink, e Musa, la una elimu kubwa kweli, kana kwamba anasema hivyo. Walaqad ataina Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna alqura, min ba'di ma ahlakna alquruna alula basaira linnas, tulimpa Musa kitabu baada ya kuhilikisha vijiji vya kabla. Musa alipambana na wengi, alipambana na wakorofi wengi, kapambana na Firaun, Haman, wote anawashinda. Karun anawashinda wote, wachawi anawaangusha wote, mpaka watu wa wakati wake wakawa wanamkubali kweli, wakasema huyu ndio kiboko yao. Kama kuna mitume alipita, huyu ni hatari, na amejaliwa na Allah umri na akapewa na kitabu. Mpaka baadhi ya wanaotafsiri wanakuambia Musa alikuwa na vitabu viwili, Taurat na kitabu kingine kinaitwa Suhufu Musa, Suhufu Musa. Baadhi ya wanaotafsiri wanafasiri hivyo. Kuna wengine wanasema kama Taurati na Suhufu Musa, lakini kuna wengine wanakuambia ni viwili tofauti. Kwa hiyo alikuwa ni mtume ameaminika kabisa, ameshapiga fora, kapambana ukweli ukweli, kapitia matokeo. Walaqad ataina Musa tisa ayatin bayinat, tulimpa miujiza mitisa. Tisa ni mingi sana. Basi huyu mtu akawa ameona kama huyu mtume wetu huyu ni kiboko, akamjia akamwambia, yani manake kana kwamba alimkubali sana, kama ili kweli Kuna mtu yoyote unajua, kuna mtu yoyote unamjua anakushinda elimu, kana kwamba anaambia ah, sioni. Kuweni makini sana na maswali, usio na kurupuka kujibujibu. Kuna maswali yengine ni ya mtego, na kama sio ya mtego mbele ya binadamu, inaweza kuwa ni mtego mbele ya Mola. Huyu hili swali hatumtuhumu huyu aliyemuuliza Musa kama alitaka kumtega, lakini ilikuwa ni mtego kwa Allah. Kwa najifikiria hata ikibidi umwambie la adri, ukiwa najibu swali kwa sijui, ni bora zaidi, ni bora zaidi. Ya talib alilm tawadha wa taallam la adri wahdhari taaluma fa innahu atabatu dukhuli qawli ala Allahi bila ilm. Mwanafunzi wa elimu, jifunze kuambia na kutoa fatwa sijui, na ujilinde sana na kujionyesha kama una elimu kuliko wengine. Huyo ni mlango wa wewe kuingia kwenda kusema kwenye haki ya Allah bila elimu, kwenda kumsemea Allah yasiyokuwa ya kweli. Musa kama binadamu akajikuta amesema hamna, simjui mtu ananishinda elimu. Hiyo kauli Allah hakuipenda, akamfunulia wahi haraka sana Musa, yupo yupo yupo. Wewe kama umjui yupo, ungerejesha elimu kwa Allah. Akaambia ni mja wetu mwema, mja wetu aitwaye Khidri, kwenye Kiswahili Khidri. Musa kwa uroho wake wa elimu hakusema ah, hata jiji na elimu yake. Subhanallah, elimu si watu wengi si wana elimu kama watu wa leo. Ewa nyinyi hapo Sweden mko na mtu wa elimu, hapo Belgiki mko na mtu wa elimu, hapo Alemanya mko na mtu wa elimu, hapo Uingereza mko na mtu wa elimu. Tafuteni hiyo elimu muipate. Unajua majibu ya Uislamu amaweza yako mengi bana. Hapo huyo shehe labda ashawaambia ukweli ukawauma. Yaani watu tunafuata mashehe na elimu kwa masilahi. Mtu anakuwa na hasira mpaka anamkasirikia shehe kwa sababu alitoa mawaidha yanamgusa, anaamua kumwadhibu shehe, kumbe amejiadhibu mwenyewe. Eti sasa ndio kusikia mawaidha yule shehe. Sasa ulimwadhibu yeye au umejiadhibu mwenyewe? Mwenyewe. Sasa utakufa huko mjinga. Hata ukidai kama nitasikia mawaidha kwenye YouTube na sijui kwenye nini, shehe ambaye yuko kwenu na mpangilio, ukimwacha eti utachukua ya YouTube inakuwaga ni ngumu, unakuwa unapuuzia kwa sababu ya YouTube sio mwenyewe ndio unajipeleka. Unaweza kujipeleka au ukasikia uvivu kazi yako hata mwezi hujasikia mawaidha, lakini kama shekhe anapangilia, unajua hivi tunaingia kwenye darasa, utajituma. Leo tuko na watu nawawekea laidi kwa sababu ya kuwa wao ndio naomba bana, tunataka tusikie laidi ya lugha yetu ya Kiswahili. Kuna siku wanakasirika, aje kusikia mawaidha hutuba ya laidi ya Kiswahili, aenda kusikia Kiarabu na ajui Kiarabu. Yaani Ulaya tumeshiba, kisha tuna hasira za kuzira bila yaani ya mpangilio. Yaani akili tukiingiliwa na hasira akili zinaruka, tuna hasira inarusha akili. Musa hakujali Sheikh. Eh, wallahi naam ya Siddiq kabisa Sheikh, hasira za Ulaya mpaka sababu huyu mtu kweli hivi akili anazo mpaka akasirike hivi au hana akili? Ibn Taymiyyah leo anasema fitna ikija inarushaga akili licha ya elimu. Allah, yaani maneno ya Ibn Taymiyyah, Mtu asisema iko tukana bana, shehe anatukana eti sisi akili naruka, maana sisi tunakuwa virofa. Ni Ibn Taymiyyah ndio amesema, mimi nanukuu Ibn Taymiyyah. Fitna ikijaga akili zinaruka, achilia mbali elimu, kwa sababu akili kuruka na elimu kuruka, kizito ni cha wapi? Kizito na akili she, kwa sababu akili ni kitu ambacho mtu amezaliwa nacho, kinaenda kinakuwa, kinajidhatiti kuliko elimu, na ndio maana elimu mtu anaweza kaisahau. Kwa ikiwa imefikia hatua ya akili kuruka, elimu siulizi, ndio ishakajendea zamani, iko shimoni. Shekh Musa hakudharau Shekh, hakusema mimi niko na elimu yangu, elimu yangu inatosha. Kuna wanasemaga si ni wastami wa zamani bana, hatuhitaji tena kusikia tena mawaidha yenu, tushastami sana. Msikie Musa Shekh, hakusema mimi Shekh, mimi ni mtume wa Mungu. Alifanyaje? Fasala sabila ila luqiyi, kwa uroho wa elimu akamwambia Allah, nataka nikutane na huyo mja. Shekh, elimu popote ilipo, hasa hasa kama imekujia karibu, tabaka min adhahab, imekuja kama chombo cha dhahabu amekuletea, usitupilishe. Elimu ni kuliko mali. Wewe popote penye mali ipo, unajua kama nitaipata, utafanya juhudi uipate. Eti elimu unaipuuzia. Subhanallah. Musa nabiyu akaambia Allah, nipe nafasi niende kukutana na huyo mja. Allah akamjalia samaki ndio itakuwa ni alama ya kumpata huyo mja. Akaambiliwa hii samaki ukiikosa au fasi penye samaki hii itatoka, ndipo utamkuta huyo mja. Ikawa Musa anafata alama za ile samaki baharini. Kijana wa Musa akaambia Musa, unaona ile sehemu tumepumzika kwenye jiwe, nimesahau samaki, yaani imeruka imetoka pale, kasahau kukwambia, na aliyenishawisha ni sheitani, aliyenisahawisha ni sheitani. Na hii ni dalili kwamba vitu vibaya tumnasibishie sheitani, ingawa kama si Allah sheitani hangeweza. Naye kupoteza, aliyepoteza ni sheitani, naye alikushawishi mpaka uache jambo la kheri sheitani, lakini fil hakika ni Allah tabaraka taala. Lakini kwa adabu hautamnasibishia Allah, kama jini gisi alivyokuwa na adabu na Allah, yakasema wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada, hatujui kama tumetakiwa shari. Kwenye shari wanasema tumetakiwa, lakini kwenye kheri au Allah ametutakia kheri, mambo ya kheri mtaji Allah tabaraka taala. Akasema alinishawishi ni shaitani. Qala Musa dhalika ma kunna nabgh, Musa akasema hiyo ndio sehemu tulikuwa tunataka. Fartadda ala atharihi qasasa, wakawa wameenda kuitafuta ile samaki. Fawajada Khadira, wakamkuta Khidri. Fakana min sha'nihima ma qassa Allahu fi kitabihi, ndipo kisa chao Allah ametusimulia kwenye Qur'ani. Na sisi kwenye darsa kabla ya hili kama darsa mbili takriban, tuko mlango wa 19, kwenye mlango wa 16 kabla darsa mbili tumechakachua hichi kisa, uchakachuzi ambao kwa kweli faida nyingi tumezichukua, mpaka tukachukua darsa la kwanza tukalirusha kwenye grupu la wanafunzi wetu, tukauliza maswali 20 kama kawaida, wakajibu, tukaandaa na mazawadi, na tulikuwa tushaandaa maswali darsa la pili, lakini masafari ya huku na huku yakatushawisha. Lakini wanafunzi nimewasikia wanasema kabisa wamefaidika sana katika hizi darsa. Tunapoandaa maswali wanasema wanafunzi, hiyo ni ulimi wao na unukuu, wanasema wallahi, tunapoikaa kwa kujibu maswali utazani kama darasa haukulisikia au utazani kama hukulisikia mwanzo, maanake unafaidika sana, unapata vitu vipya mpaka yani manake unashangaa. Na mimi nakumbuka mmoja katika watu wa Zoom aliombaga au maswali tu tunarusha kwenye Zoom, lakini hatujawafikishwa. Kwa hiyo leo hatutazungumza kisa cha Musa, lakini leo tutakaa kuzungumza faida za kutoka unaenda kutafuta elimu. Niko na faida ngapi hapa kwenye meza? Faida nilizoandaa, nimeandaa faida kama nane takriban, faida kama nane. Naam, faida nane. Faida ya kwanza tutazungumzia kuhusu Imam Bukhari amesema mlango wa kwenda kutafuta elimu, lakini hatukuona hadithi hata moja. Mkizisikia hizi hadithi, hatujaona hadithi hata moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anahamasisha kwenda kutafuta elimu, hakuleta kwenye mlango. Je, hamna hadithi? Hiyo ndio faida ya kwanza. Hadithi waziwazi, Mtume anasema kwenda kutafuta elimu kuna ubora wake kadha wa kadha, hakusema hata mmoja Imam Bukhari. Kwa nini? Au hadithi hiyo ipo? Faida ya kwanza. Faida ya pili itakuwa ni kuhusu Jabir amesafiri mwezi mzima kwenda kutafuta elimu moja, kwenda kutafuta hadithi moja. Kwa ni hadithi gani? Hata mimi nakuwa nahitaji, kwa sababu hii kauli Jabir amesafiri kwenda kutafuta hadithi moja ni kauli ipo sana kwenye vitabu vya elimu, lakini mara nyingi hawazungumzii ni hadithi gani. Ibn Hajar atatumalizia hili tatizo. Imamu al-Bukhari anajulikana, kuna wakati analeta hadithi bila isnad, anasema waziwazi amesema Mtume. Watu wa elimu wanafaidika kwamba Bukhari akifanya hivyo, hata kama hadithi haiko waziwazi, anakuwa anaisahihisha. Lakini akileta hadithi kwa maneno si waziwazi, mathalan imepokelewa kwa Mtume, inasema kutoka kwa Mtume, watu wa elimu wanakuwa kama hiyo hadithi Imam al-Bukhari ameidhoofisha na si sahihi. Lakini hapa katika mlango wetu kuna kitu kinataka kupinga hii kaida, tutakileta. Faida ya nne, Allah ana sauti, Allah iko na sauti. Faida ya tano, tutaleta baadhi ya visa vya safari za wana wa elimu kwenda kutafuta elimu. Sita, tutaleta faida ya kwenda kujitafutia elimu kwa njia ya juu, inaitwa uluwul isnad katika ilmu ya hadithi, baina yako na Mtume swalla sallam, basi watu wengi. Faida ya saba, jitahidi mwenyewe uende ujionanie na shehe, umuone shehe, sio mpaka uwe na matatizo, una kesi ndio uende kumtafuta shehe, au una jambo lako mpaka uende kumtafuta shehe. Jiendee ujimuonee shehe, uonane naye live, umuone, uchukue elimu kwake, ndio unakuwa mwanafunzi wake. Jaribu sana uonane na mashehe wakubwa wakubwa ambao uko na fursa ya kuonana nao ili uwe mwanafunzi wake, na ni baraka. Unatoka Europe unaenda mamlaka, unasema namsikia Sheikh Fauzan nataka nimuone, namsikia Sheikh Al-Abbad nataka nimuone. Ukienda kwenye msikiti wao hao mashehe, pamoja na kuosha zeeka, wakati wote, sala yoyote, alfajiri, dhuhuri, alasr, magharibi, isha, utamuona, hautajikalifisha hata kujikalifisha kukubwa kama gisi mtu akitaka kwenda kuonana na rais wa nchi fulani na bwana mkubwa wa nchi fulani. Hao mashehe ni wepesi kabisa, hakuna walinzi kwenye milango yao kama vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sio hawa mashehe tu, hawa mashehe Wa Saudia mashekhe wako wengi, ni mfano tu tunapiga kwa sababu ndio mashekhe wanasikilizika sana. Hata mjini kwako kuna mashehe wakubwa wakubwa hujawahi kukutana naye aslan, unamsikiaga tu lakini hujawahi kukutana naye, sio vizuri. Faida ya mwisho itakuwa ni kuhusu kumyambilia mtu, kumyambilia mtu ni masala inajuzu kumyambilia mtu hata kama si atoki safarini. Sawa, twende sasa. Qauluhu babu alkhuruj ay safar fi talab alilm. Ibn Hajar anasema huyu mlango alikuwa anakusudia Imamu al-Bukhari kusafiri kabisa, sio kutoka tu nyumbani kwako unaenda msikitini au masomoni kutafuta elimu. Elimu ya dini sio ya kizungu. Elimu ya kizungu haingii katika masala, haingii katika hizi fadhila. Sikudanganyi mtu, sikudanganyi mtu. Elimu ya kizungu haiingii katika huu mlango wa Imamu Bukhari. Elimu ya dini haina maana kama ninasema kama elimu ya kizungu ile ya halali ni haramu. Hapako elimu ya kizungu tunahitaji Waislamu wa baadhi yao wakisoma inatutosheleza, lakini hapa ni elimu ya dini katika hizi hadithi na fadhila zake. Kutoka nyumbani unaenda masjid kusikia elimu ni bora, unaenda kwenye muhadhara, kwenye ukumbi kusikia muhadhara na darsa ni bora, lakini kusafiri ndio bora zaidi. Lam yadhkur fihi shay'an marfu'an sariha, anasema Imamu al-Bukhari hakusema waziwazi hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuhusu fadhila za kutoka kwenda kutafuta elimu. Waqad akhraja Muslimun hadith Abi Hurairata rafa'ah, lakini ipo hadithi aliandika Muslim ya Abu Huraira anaifikisha kwa Mtume waziwazi. Mtume anasema man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, atakayetoka njiani anaenda kutafuta elimu, Allah atamrahisishia njia ya kuingia peponi. Hii hadithi iko Sahihi Muslim, hapana kwa Sahihi Bukhari. Tunaulizana kwa nini Imamu al-Bukhari hakuiandika, Imamu Muslim kaiandika? Kumbuka hizi hadithi zote ni kuhusu elimu ya dini na vile vitu ambavyo vinaitumikia elimu ya dini, kama lugha ya Kiarabu. Unaenda kusoma lugha ya Kiarabu kwa sababu ya kutaka kujua dini yako, unaingia katika hizi hadithi. Lakini kusoma science, ulimaji, Kiingereza, Kifaransa hauingii katika hizi hadithi. Hili nalisema kila siku mpaka nifikie baadhi ya maduati ambao wamesahau na wasania kheri kama wamesahau wakaingiza elimu za kizungu katika hizi hadithi, jambo ambalo ulama wanalikataa wazi wazi. Faida ya pili, Jabir bin Abdullah ورحل Jabir بن Abdullah huwa al-Ansari as-sahabi al-mashhur, sahaba Madina, wa Abdullah ibn Unais bidhammi al-hamza musagharan huwa al-Juhani halif al-Ansari. Jabir amesafiri kwenda kwa Abdullah ibn Unais kupata hadithi moja. Abdullah ibn Unais huyu ni Ansari na yeye pia, na Jabir ni Ansari, wote ni watu wa Madina. Fi hadithin wahidin huwa hadithun akhrajahu almusannifu fi al-adab al-mufradi wa Ahmadu wa Abu Ya'la fi musnadayhima min tariqi Abdullah bin Muhammad. Hiyo hadithi ni hadithi gani? Ni hadithi Abu Ya'la kaiandika na Imamu Ahmad kaiandika na Imamu al-Bukhari kaiandika kwenye kitabu chake kingine Al-Adab al-Mufrad, hapa naishi kutoka min tariqi Abdullah bin Muhammad bin Uqayl, kwa njia ya Abdullah bin Muhammad bin Uqayl annahu sami'a Jabir ibn Abdullah yaqul, alimsikia Jabir bin Abdullah anasema balaghani an rajulin hadithun, balaghani an rajulin hadithun sami'ahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fashtaraitu ba'iran thumma shadadtu rahli fasirtu ilayhi shahran hatta qadimtu ash-Shama fa idha Abdullah ibn Unais. Anasema nimewahi kufikiwa hadithi kwamba kuna mtu ana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mtu ana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikanunua kipando ngamia. Yaani kama leo unanunua tiketi unaenda kutafuta elimu, nanunua hii tiketi, nasikia kuna mtu ana elimu kutushinda sisi wote, naenda kumkurubia, niishi karibu naye ili nipate elimu. Mfano huku Ulaya unabadilisha mazingira, unahama mji ambao umeanzia, unaenda kwa mji ambao pako shekhe ana elimu atakufundisha. Unahamisha mazingira yako huko, unaanza maisha upya, kusoma lugha ya hiyo nchi kama haiendani na lugha ya nchi uliotoka, na unaanza maisha upya. Nani ataliweza hilo? Maswahaba walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu walijua kama hapa sio kwetu, hapa tunapita tu. Amenunua ngamia akafunga safari mwezi mzima yuko njiani, akaenda Sham kwenda kutafuta elimu. Alikuwa mjui ni nani mwenye nayo hadithi, akakutana na Abdullah bin Unais. Faqultu lilbawab, nikamwambia mlinzi wa mlango, sio jeshi, hao walikuwa wana majeshi au maswahaba. Anza kuwa labda tu alipotaka kuingia alipisha hodi hapo kwake, pakaja mtu ndo akamuuliza, qul lahu Jabir ala albab, akamwambia nenda ukamwambie Jabir. Maswahaba wa Mtume walikuwa kwa Mtume wote wanajuana, lakini tayari wamesha sambaa. Faqala ibnu Abdillah, Abdullah ibn Unais akaja akaambiliwa kuna mtu anakutafuta hapa nje, anashinda wewe, anaitwa nani? Wakamwambia anaitwa Jabir. Ibn Abdillah akashangaa kwa sababu anamjua ni sahaba Mtume kigogo. Jabir alikuwa sio mtu wa kawaida shekh, katika masahaba wa Mtume ana hadithi nyingi, ni katika wale masahaba fima adhkur, kwa jinsi ninavyokumbuka, wana hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko wengine. Naam, maana yake tukitizama vizuri itakuwa Jabir anamshinda Abdullahi bin Unais hadithi nyingi, anamshinda elimu kwa kifupi. Huyu anayesafiri kwenda kwa huyu kuchukua hiyo hadithi moja, yeye anamshinda elimu. Kwa hiyo kumshinda kwako mtu elimu sio kwamba hauwezi ukapata vitu vipya. Yeye asikiage washehe wengine, yeye asikiage washehe wengine, Mwingine anakuambia mimi nasikiaga washetu wa Kiarabu, sikiagi shehe anasema Kiswahili. Kwani shehe wa Kiswahili yani maana yake wanajipya. Subhanallah. Imamu Suyuti anaimba kwenye Alfiya, walmukthiruna fi riwayati al-athar Abu Hurairata wa yalihi Ibn Umar wa Anas walbahru walkhudri wa Jabirun wa zawjatu nabii. Wenye wana upokezi mwingi wa hadithi kutoka Mtume, Abu Huraira anaifuatia ni Ibni Umar, kisha anakuja Anas, kisha anakuja Bahari Ibn Abbas, kwa anaitwa Bahari kwa elimu yake nyingi. Kisha anakuja Al-Khidri, Abu Sa'id al-Khudri, na huyu ambaye tuko naye Jabir, kisha mke wa Mtume Aisha. Unaona kama mtu ni wa kawaida, na ndio maana amekuwa na hadithi nyingi, kwa sababu alikuwa na uroho wazo. Ukiwa na uroho wa elimu ukaitafuta sana, utakuwa nayo nyingi kuliko wengine. Akafika hapo Abdullah ibn Unais anashtuka kana kwamba huyu ananishinda mimi elimu, anakuja kutafuta mimi kwangu elimu. Qultu na'am. Fakharaja fa'tanaqani, akatoka akaniambilia. Subhanallah. Tutaleta faida za kuyambiliana huko mwisho wa darsa. Faqultu hadithun balaghani anka annaka sami'tahu min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, min rasulillah. Kilichonileta mimi ni hadithi imenifikia kutoka kwako kama umesikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakhashitu an amuta qabla an asmaa. Sikilizeni maswahaba wa Mtume, nikaogopa nisifi sijaisikia hadithi. Aha. Jabir, ndo leo, njoo leo, njoo njoo njoo. Unamfikishia hadithi ataikataa, anakwambia mimi nafuata ni Qur'ani. Nimesikia mtu mmoja anauliza swali linatia uchungu, nipe dalili kwenye Qur'ani. Ukisikia tu hilo swali hivyo, huyo mtu akubali hadithi. Naogopa nisifi kabla sijasikia hiyo hadithi. Sahaba wa Mtume alishia Mtume anamwambia mwenzake, naogopa nisifi sijapata utamu wa hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ona gisi walivyokuwa wanatamani maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ona kuwa kama makafiri. Waqala alladhina kafaru la tasma'u lihadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Makafiri wakasema msisikilizi Qur'ani na pigeni fujo kwayo. Aya nyingine walikataa kusikia Qur'ani na hadithi. Makafiri wakasema tusisikii Qur'ani na hadithi. Kwa nini imekuja kwenye hii aya walghau fihi? Hii aya imekuja kwenye hutuba yangu ya Idi. Hutuba yangu ya Idi nimesahau kuirusha, nitairusha inshallah, na sikuiboresha, lakini nitairejelea vizuri, nitaifanya ni muhadhara wa alimani inshallah. Usikose, atufikishe Jumamosi hii ijayo. Kwa nini nimeleta hii aya? Makafiri walikuwa wanasema fanyeni fujo kabisa, watu wasimsikii Muhammad, wakimsikia tu wanamtii. Hii aya imeanza kututokea na sisi. Watu wanaenda kwenye harusi ambazo za mziki, hatukuja tumekataa. Wanasema tunaona ushehe, mnakuwa mnaenda kwenye mihadhara yake, kwenye maidi yake, mnaona sana yeye, mbona yeye kwenye maharusi yenu haji? Tena kutana watu wanasema hivyo, ni watu wanatoa mawaidha, ni watu wanaitwa ni maduati, wanaenda kwenye harusi za muziki, badala ya kusema sisi tumepewa mtihani, tumeingia kwenye harusi za muziki, tuombeni dua, wanaanza kufanya uadui na wenye wanakataza muziki, msiendi na nyinyi. Mimi nashangaa sana kama watu wataelewa kama hili neno la batil. Wameenda tu kwa muziki sababu wewe zimezidi matamanio. Wanakataa kuja kwenye mihadhara, wanakataa kuja kwenye nani? Kwenye malaiti. Baadhi yao, sio wote shehe. Subhanallah, wallahi ni kweli kabisa, ni kweli. Min aljinnati wannas wa min sharri alwaswasi alkhannas. Allah amesema ukweli, Muombe Allah kukinge sana shari za wasiwasi za majini, mashaitani ya kibinadamu na mashaitani wa kijini. Amesema ukweli kabisa Qurtubi kwamba vitimbi vya binadamu ni vikubwa, ndio maana Allah akasema kul a'udhu birabbin nas. Wallahi, mwanadamu anaanza kubadilisha kwenye neema huko yemu, kwenye ibada, ukaachaga ibada ukaitoka yemu kwa sababu ya mwanadamu, shaka kutoka kwenye ibada kwa maneno atakuletea uongo. Watu wanafanyia mabifu mashekhe, wanawakimbia na wahama, watu wanakimbia madarasa, wanakimbia mihadhara, malaidi. Kwa nini? Aliletewa maneno yakamchafua, tena maneno kutokana si ya sahihi. Watukufu wa Islam, hadithi hiyo ni hii: sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nimemsikia Mtume anasema yahshuru Allahu nnasa, Allah tabaraka wa taala atawafufua watu. Allah tabaraka wa taala atawafufua watu yauma alqiyamati ura, siku ya Kiyama watakuwa uchi. Allah atawafufua watu siku ya Kiyama wako uchi. Fadhakara alhadith, kisha akaizungumza hadithi yote. Imamu Ibn Hajar al-Asqalani akaikata hadithi, inajulikana ni ndefu tamu, ina uzito wake na makali yake, lakini akaikata ili darasa liwe ni fupi. Akasema ni hiyo hadithi ndio ilikuwa inakusudiwa. Walahu tariqun ukhra akhrajahu at-Tabarani fi musnad ash-Shamiyin, na ina njia nyingine ameandika Imamu Tabarani kwenye Musnad ash-Shamiyin. Wa tamamu fi fawaidihi min tariqi al-Hajjaj ibn Dinar an Muhammad ibn Munkadir an Jabirin qala. Na hadithi hiyo kwa mapana yake, anasema hadithi hiyo kwa mapana yake kutoka Jabir, kana yablughuni an nabii sallallahu alaihi wasallam hadithun fil qisas, anasema imenifikia hadithi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam ya qisas. Hii hadithi ya watu kufufuliwa wako patupu siku ya Kiyama ni hadithi inazungumzia kisasi. Subhanallah. Kana kwamba nakuona naambiwa hadithi ushasema ni tamu, tumalizie nayo, ngoja tuone kama wakati ukituruhusu tutakumalizia. Hadithi tamu sana, inatisha Sheikh, ya kisas, watu watagisi watakavyo lipana siku ya Kiyama, jinsi watu walivyodhulumiana. Wakana sahibu alhadith bimisr, anasema wakana sahibu alhadith bimisr fashtaraitu ba'iran fasirtu hatta waradtu misra faqasadtu ila babi rajul. Anasema huyo aliyekuwa na hadithi alikuwa Masri, nikafunga safari nikamfata Masri. Fadhakara nahwa wa isnaduhu salih, akaizungumzia hadithi na upokezi wake ni sahihi. Mwanzo amesema ilikuwa Sham, hapa anasema ilikuwa Masri. Walahu tariqun thalitha akhrajaha al-Khatib fi ar-Rihla min tariq Abi al-Jarud al-Ansi wa huwa bin-nun as-sakina عن جابر قال بلغني حديث في القصاص فذكر الحديث نحوه وفي إسناده ضعف. Hiyo hadithi yenyewe.
Hadithi ya qisas, lakini acha tu niilete moja kwa moja, acha niilete, acha darasa langu nilipige mbio mbio nimalize na muda. Ameileta hadithi hii kwa urefu Badruddin al-Aini kwenye Umdatul Al-Qari kama kawaida. Yani kitabu cha Ibn Hajar ukitaka kukifahamu vizuri, kama kuna neno limekuzidia ukulifahamu, rudi kwa Badruddin al-Aini, kana kwamba kitabu cha Umdatul Qari ni sharhi ya Fathul Bari. Hadithi yenyewe ni hii ambayo imemtishia usalama Jabir kuhusu watu watakavyolipana siku ya Kiyama, akaenda kuitafuta kwa kuogopa asife hajasikia. Yahshuru Allahu nnasa yauma alqiyama ghuratan ghurlan buhman, Allah atawafufua watu siku ya Kiyama patupuchi, hawana nguo, hawakutailiwa, miguu peku huko chini. Fayunadihim bisawt yasmauhu man ba'ud, Allah atawanadia kwa sauti. Sauti ya nani? Ya Allah. Pafate vizuri hapa, kuna faida tumeashiria kama tutazungumzia masala ya sauti ya Allah, ni masala nyeti. Kama leo utaonaona mavideo Tanzania kule, ndugu zetu wanapigana mamipondo marad na masala yangu ya kuhusu sauti. Allah ana sauti. Kama utasikia leo mtu anakuita ule ni wahabi, ule wahabi ule, ni kwa sababu unakubali kama Allah iko na sauti. Sikia hadithi, Allah atawanadia kwa sauti, yasmauhu man ba'ud. Hiyo sauti yeyote yuko mbali ataisikia, mwenye yuko mbali ataisikia. Kama yasmauhu man qarib, kama jinsi atakavyoisikia mwenye iko karibu. Anal malik, atasikia sauti. Allah anasema mimi ni mfalme, ana dayani, mimi ndo mwenye kuhesabu. La yambaghi li ahli ljannati an yadkhula aljannata wahid min ahli nnar yatlubuhu bimadhlama. La yambaghi li ahli aljanna an yadkhula aljanna wahid min ahli nnar yatlubuhu bimadhlama hatta yaktasahu minhu hatta allatma. Subhanallah. Siku ya Kiyama watu wamefufuliwa, wanasikia sauti ya Jabbar mwenye shani, anasema mimi ndo mfalme, mimi ndo mlipaji. Sikizeni, mtu yoyote ambaye anastahili kuingia peponi hatokanyaga leo kama pako mtu wa motoni anamdai chochote. La ilaha illa Allah. Al-amru khatir, khatirun jidda, mambo ni mazito kwa Uislamu. Eti au ni makafiri tu bana, wanaenda kuiba hela yetu kule, wanaenda kuchukua hela yetu Kongo, panda hizo gari zao bila kulipa taxi, bila kulipa hela. No. Eti ni makafiri, anakula mali za makafiri. Kuna watu wanawaibia wazungu huko, wanaachana mke na mume, wanaachana kiserikali, anaishi kule, anaishi ili wakusanye mpunga mnene. Hatosubutu mtu mwenye amehukumiwa pepo, mathalan kama Muislamu kuingia peponi, yuko mtu mwenye anastahili moto, mathalan kama kafiri anamdai, hautaingia peponi. Sasa ya Muislamu mwenzako anakudai. Hata latma, hadithi inasema hata kama ulimpiga kofi kofi, acha kumuibia Sheikh, acha kumdhulumu, acha kumsengenya. Unamsema mtu, watu tunasemana leo mambo ya uongo Sheikh, unamsema mtu mpaka mtu roho inavimba inataka kupasuka kwa kisa anavyosikia maneno ya uongo. Unamzingishia mtu kama mezini Sheikh, ni janga liloje. Unamzingishia mtu kama ni mwizi tapeli, kumbe uongo. Hata latma, mtu anasikia hizi habari kisa alivyozingishiwa, roho inavimba inataka kupasuka. Hadithi inasema hata kofi hautoingia peponi mpaka akulipe. Kaifu wa kaifu, wanauliza kivipi? Wa innama nati uratan ghurlan, vipi utamlipa mtu na sisi tutakuwa tuko patupu?
Tuko uchi, hatuna hata viatu, utamlipa mtu vipi? Na Rashid, funga microphone. Qala bilhasanati wasayiati, hakuna kulipana nguo, pesa. Yauma la yanfau malu wala banun, hiyo siku mali na watoto haitanufaisha lolote. Inna alladhina kafaru wa matu wa hum kufarun fala yuqbala min ahadihim mil'u al-ardi dhahaba walau iftada bih. Kafiri akafa ni kafiri, hatokubaliwa hata atoe dunia nzima fidia, asameheke, haiwezekani. Hakuna mambo ya mali ya fidia, ni thawabu. Ndio hadithi hiyo. Jabir amesafiri mwezi mzima kwenda kuitafuta, sio kama ina haki ya hadithi kuitafuta. Wadaa baadhi almutaakhirina anna hadha yanqudu alqaidata almashhura anna al-Bukhari haythu yualliqu bisighati aljazm yakunu sahiha wa haythu yualliqu bisighati at-tamrid yakunu fihi illa, li'annahu allaqahu biljazm huna thumma akhraja tarafan min matnihi fi kitab at-tauhid بصيغة التمريض فقال: ويذكر عن جابر عن عبد الله بن أنيس قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يحشر الله العباد فيناديهم بصوت الحديث. Hiyo ndio faida ya tatu. Baadhi ya watu katika hii hadithi wanasema da, ile kaida mnatufundishaga ule mfumo mnatufundisha kwamba Imamu al-Bukhari akisema hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au hadithi kutoka kwa Jabir, inakuwa hiyo hadithi ni sahihi, amesahihisha Imam al-Bukhari. Lakini akisema inasemwa kutoka kwa Jabir inakuwa ni dhaifu. Lakini hapa haieleweki jamani, kwa sababu katika huyu mlango wetu wa 19 Imam al-Bukhari amesema waziwazi kwa swigha na matamshi ya kukazia warahala Jabir, maanake anahakikisha kama Jabir amesafiri kwa Abdullah bin Unais kutafuta hii hadithi moja. Lakini kwenye mlango mwingine kule kwenye kitabu Tauhid amesema yudhkar, inasemwa kama Jabir amesafiri. Kwa hiyo hapa kuna mgongano, sio kama Imam Bukhari akisema kwa matamshi ya uwaziwazi anakuwa amesahihisha hadithi, kwa sababu hapa hadithi moja huku anasema matamshi ya waziwazi na huku anasema kwa matamshi ya ugonjwa. Sasa mtatuambiaje kama hiyo kaida ni sahihi? Anasema wa hadhihi da'wa marduda. Ibn Hajar anasema hayo madai ya watu kutaka kurudisha hii kaida, madai hayakubaliki. Walqaidatu bihamdillah ghairu muntaqida, hii qaida imethibiti, ni madhubuti, haina neno. Wanadhara al-Bukhari wa nadhara al-Bukhari wa nadharu al-Bukhari wa nadharu al-Bukhari adaqu min an yu'tarada alayhi bimithli hadha. Imamu al-Bukhari ni mwangalifu zaidi, hawezi kurejeshwa kwa haya waliosema, hawezi kukosea kosa kama hili. Fa innahu haythu dhakara al-irtihal faqat jazama biannahu jazama bihi lianna al-isnad hasanun wa qad i'tudid. Alipoizungumzia hadithi hii na kusafiri kwa Jabir, alikazia kwa sababu hadithi hii ina upokezi mzuri, ulipewa sapoti. Ile kaida mashuhuri ya ulama kwamba hadithi ikija kwa njia nyingi inapeana nguvu, kinyume na baadhi ya watu ambao wamekazia kwa leo wanadhoofisha hadithi zote ambazo ziko na isnadi nyingi. Hizo isnadi wanasema kama njia ya kupeana hadithi nguvu haikubaliki, wakadhoofisha hadithi nyingi wakawa wamekosea. Kwa hiyo hapa Imam Bukhari amezungumzia tu kuhusu Jabir kusafiri kwenda kutafuta hadithi moja, hiyo ni sahihi. Wa haithu dhakara tarafan min almatn lam yajzim bihi lianna lafdha as-sawt mimma yutawaqafu fi itlaqi nisbatihi ila ar-rabb wa yahtaju ila ta'wil. Lakini kule alipozungumzia kipande cha hadithi akafika anazungumzia kwa njia na matamshi ya ugonjwa, kwani ni kwa sababu habari za ile matni ni habari za ulamaa Yani habari za hadithi, kwa sababu hadithi ndani pako sauti kama Mungu atasema, Allah atasema. Alipozungumza kule hizi habari za kama Mungu atasema, kama Mungu ana sauti, ndio Imamu al-Bukhari akaashiria kama ni dhaifu, kwa sababu matni yake inaomba kubadilishwa au inaomba watu watawakaf, wasifasiri. Fala yakfi fihi maji'u alhadith min tariqin mukhtalifin fiha walau hudit. Haitoshi hadithi hata ikiwa na njia nyingi kwenye matn inayozungumzia masala ya aqida, hata ikipeana support. Na hii Allah amsamee bin Hajar, Allah amsamee bin Hajar. Hii ni njia ya kiashaira, na ndiyo sababu za baadhi ya watu kusema Ibn Hajar ni katika maashaira. Amekariri njia mbili za kiashaira. Njia ya kwanza, hadithi ikizungumza sifa za Allah tuibadilishe, tuitoe kwenye uwinje wake. Maanake hadithi imesema Allah ana sauti, tubadilishe tuseme Allah hana sauti, tukatae hadithi tu, afwan, tuibadilishe hadithi, aseme tukatae, tuibadilishe. Au hiyo njia ya kwanza ni mashaira wanaitumia sana. Allah akisema yuko na mkono, au mkono hapa ni neema, sio mkono. Allah akisema sauti, hii sauti hapana, sio sauti, ni sauti ya malaika. Wanabadilisha zile sifa za Allah zote. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, hadithi katika aqida ya umoja haithibitishi aqida. Suna Isa asema fala yakfi fihi maji'u alhadithi min tariqin mukhtalaf fiha walau utudit. Hadithi ikija kwenye njia pako tofauti ya ulama haitoshi kwenye masala ya aqida, hata kama iko na support, iko na njia zingine. Wa min huna yadhhar shufufu ilmihi wa diqqati nadharihi wa husni tasarrufihi rahimahullahu ta'ala. Hapa inaonekana kama Imam Bukhari alikuwa ni hodari kabisa katika elimu, lakini Ibn Baz alikuwa anasharisha Fathul Bari, na hii ni dalili ya kuonyesha kwamba ulamaa hata wakiwa na bid'a ndogo sio njia za kuwatenga na kuwachukia na kusema hawa ndio ulama wa sunna, hawa sio ulama wa sunna, kwa sababu umekosea kwenye baadhi ya njia za aqida. Kuna baadhi ya watu kwa hivyo, niletee kauli ya ulama wa sunna hivi sasa, nitajisa ulama wa sunna wewe. Vijana wanakosea sana. Mimi najua kuna vijana walimbidiisha Ibn Hajar, wasema mtu wa bid'a kwenye Fathul Bari ichomwe, lakini sio kweli. Ni katika ulama wazuri. Kukosea kwenye baadhi ya mambo haiwezi kamtoa katika elimu yake nzuri. Ibn Baz alipokuwa anasharisha Fathul Bari alikuwa anaweka taaliq za baadhi ya nukta ya kiakida ambapo Ibn Hajar hakukariri vizuri, na milango ya kwanza ilikuwa inatumikisha kitabu chenye akina hizi taaliki za Ibn Baz. Akawa anaingia kwenye darasa zangu, mmoja katika wanafunzi anaitwa Abdul Muhsin wa Kongo, Abdul Muhsin al-Kongoli, akawa na hichi kitabu, nikiwa nikisoma sehemu pako taaliki ya Ibn Hajar ya Ibn Baz sioni mimi kwa sababu sina hicho kitabu, akawa ananisomea taaliki za Ibn Baz, nikasema nitafanya jinsi yote kupata hicho kitabu. Hiyo ndo uroho wa elimu, kama gisi Jabir asikia uroho wa elimu. Nikapambana, Shaaban Shat, Allah muhifadhi, huko alipo Australia, kajitoleaga kunipa hichi kitabu. Nilikuwa nikimnunuliaga Mamlaka, nikakimuomba tubadilishe na cha kwangu, tukabadilisha kile cha kwangu nilikuwa natumikisha natumia, akanipa cha kwake na mimi nikampa cha kwangu. Kile changu nilikuwa nacho hapa Europe nikakisafisha mpaka Afrika na hichi cha kwake kilikuwa iko Saudia, akakisafisha Tanzania, kwa sababu nakumbuka kama sikusahau, akipeleka Burundi.
Mpaka nikafanya mbinu zote kikaja mpaka hapa Europe. Hiyo ndio elimu shekhe, elimu nasema una uoho, na ndio maana watu vitu sahihi. Basi hivi nimekipata hichi kitabu alhamdulillah, kila nikiona si taaliq namkumbuka Abdul Muhsin al-Kongoli, namwombea dua Allah muhifadhi wote alipo. Siku hizi aingie kwenye darsa masomo yamemkoromea, ameshafika mbalimbali kule, Allah mrahisishie. Sheikh Ibn Baz anasema hivi, laisa al-amru kadhalik, sivyo kama jinsi alivyosema Ibn Hajar, bal itlaqu sautu ala kalami Allah subhanahu qad thabata fi ghairi hadha alhadith inda almuallif wa ghairihi. Kusema kama Allah iko na sauti, hadithi nyingi zimekuja zikathibitisha hilo kwenye hii hadithi kwa Imamu al-Bukhari na kwa maimamu wengine. Falwajibu ithbat dhalika ala alwajhi allaiq billahi kasairi sifati kama huwa madhhabu ahli sunna wallahu a'lam. Ni lazima tuthibitishe sifa za Allah kama jinsi inavyomstahiki Allah tabaraka wa taala, na ndio madhehebu ya watu wa sunna na Allah anajua. Kwa hiyo Ibn Hajar hakwenda hapa sambamba na madhehebu ya ahli sunna, ameenda kinyume na madhehebu ya ahli sunna, lakini si maana yake kama anakuwa mtu wa bid'a. Hapa ndipo penye panawasumbua vijana wenye kupenda kubidiisha wa leo na wale wa zamani, walikuwepo watu wenye kupenda kubidiisha tangia zamani. Kwa hiyo Allah ana sauti Sheikh. ووهم ابن بطال فزعم أن الحديث الذي رحل فيه جابر إلى عبد الله بن أنيس هو حديث الستر على المسلم وهو انتقال من حديث إلى حديث. Ibn Battal akakosea kadhani kwamba hadithi ya Jabir kusafiri kwenda kwa Abdullah ibn Unais ni ile hadithi ya kuhusu kumstiri Muislam, hadithu asitra ala muslim, ile hadithi ya kuhusu kumstiri Muislam, na hapo atakuwa amechanganya hadithi mbili. Fa inna arrahil fi hadithi satr huwa Abu Ayyub al-Ansari rahala fihi ila Uqba ibn Amir al-Juhani. Sahaba alisafiri kwenda kutafuta hadithi ya kuhusu kumstiri Muislamu mwenzako ni Abu Ayyub al-Ansari, amesafiri kwenda kwa Uqba bin Amir, wote ni masahaba wa Mtume wema. Anasafiri kwenda kuchukua hadithi moja ya kuhusu man satara musliman, atakayemstiri Muislamu mwenzake. Umeona aibu ya Muislamu mwenzako ukaikalia, ataikalia leo, anaifunua tena, hata sio aibu, yeye ameona vibaya vibaya, ile kweli ule hajaona hata vizuri, ule si mwanamke ule, ule si mwanamke kweli, tazama vizuri, sio mwanamke yule, mwanaume mwenzake tu yule alipendeza, ni mwanaume tu alipendeza, ana ndevu, anaenda kufikisha habari bana, bana, nimeona yuko na mwanamke. Da, ndugu yangu, sisi leo tunafuana nguo, nikupe ubuyu, mambo ni mazito mbele ya Mola, ndugu zangu. Akhrajahu Ahmad bisanadin munqati' wa akhrajahu at-Tabarani min hadith Maslama ibn Makhlad qala atani Jabir faqala li hadithun balaghani annaka tarwihi fi as-satr fadhakara. وقد وقع ذلك لغيره وقد وقع لغيره. Anasema na hii hadithi imepokelewa kwa wengine man dhakarahu farawa Abu Daud min tariq Abdullah bin Buraida anna rajulan min as-sahaba rahala ila Fudala ibn Ubaid wa huwa bimisr fi hadith. Hii ndio ile faida ya tano isemayo visa vya masahaba na ulama kwenda kutafuta elimu. Anasema sio huyo huyo Jabir kwenda kwa Abdullah bin Unais au Abu Ayyub kwenda kwa Uqba bin Amir, bali limetokea tena kwa mwingine nani? Fudala bin Ubaid. Fudala bin Ubaid alikuja mtu katika masahaba yuko Masri, anamfuata Masri kuja kuchukua hadithi moja.
Warawa al-Khatib an Ubaidillah bin Adi qala balaghani hadith inda Ali fakhiftu in mata alla ajidahu inda ghairihi farahaltu hatta qadimtu alayhi al-Iraq. Abdullah bin Adi anasema, Ubaidillah bin Adi anasema imenifikia hadithi kutoka kwa Ali, nikaogopa asije kufa, nikaikosa hiyo hadithi kwa mtu mwingine, nikasafiri nikamfuata Iraq kwa sababu ya hadithi moja Iraq. Watatabuu dhalika yakthur, anasema visa vya kuhusu ulamaa maswahaba kusafiri kwenda kuchukua elimu hadithi za Mtume sallam ni vingi sana. Wasayati qawlu Shabi fi mas'ala in kana ar-rajulu la yarhal fima dunaha ila al-Madina. Itakuja kauli ya Shabi huko mbele, atasema ilikuwa inatokea mtu anasafiri Sheikh, kutoka sehemu alipo anaenda Madina kutafuta elimu. Kama leo gisi watu wanasafiri wanaenda Madina kusoma. Wewe mwanafunzi ambao umejaliwa kwenda kusoma Madina, Maka, sahihisha nia yako, usiende kuchukua pesa, kwenda kuchukua elimu. Ni amalun jalil wallah ala al-itlaq, ni kitu kizuri sana mfanye. Warawa Malik an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyab qala in kuntu la arhala al-ayyama wal-layali fi talab al-hadith al-wahid. Sa'id ibn Musayyab huyu ni mmoja katika matabii wema, bali wanakuambia ndo mbora wa matabii wote. Amekutana na maswahaba wale wakubwa wakubwa wengi. Anasema nimekuwa nafikia hatua ya kufunga safari ya masiku na mausiku kwenda kutafuta hadithi tu moja, hadithi tu moja, uone ikata hadithi. Wasayati nahwu dhalika an ghairihi, itakuja vingi kwa kinyume na huyu. Wa fi hadithi Jabir dalil ala talabi uluwi al-isnad li'annahu balaghahu al-hadith an Abdullah ibn Unais falam yaqna'hu hatta rahala faakhadhahu anhu bila wasita. Katika hii hadithi pako faida ya Jabir hii kwamba ile njia ya watu wa hadithi kutafuta hadithi ambayo baina yako na mtume kuna watu wadogo ni jambo linakubalika. Alisikia hadithi lakini hakutosheka mpaka aende kujisikia mwenyewe. Wasayati an Ibn Mas'ud fi kitabi Fadail al-Quran qawluhu, itakuja kwenye katika Ibn Mas'ud kwenye kitabu cha fadhila za Qur'ani, aliwahi kusema Ibn Mas'ud, law a'lamu ahadan a'lamu minni bikitabi llahi tablughuhu al-ibil la rakibtu ilayhi, nikimjua mtu anajua Qur'ani kuliko mimi, ni ngamia zinaweza zikamfikia, nitasafiri kwenda, kwa sababu kuna wakati mtu yuko kwenye sehemu ambayo huwezi kufika, na hapo ni kwa maswahaba washaanza kufa kufa. Ibn Mas'ud anatazama kulia kushoto, anaona kama yeye ndo amebakia na washinda watu wote hadithi. Sasa hii inapingana na kisa cha Musa, Allah amemlaumu. Ibn Mas'ud anataka kuhamasisha watu kama afwan Qur'an, anashinda watu wote Qur'an. Anataka kuhamasisha watu kwamba elimu anayo ni kubwa. Kuna wakati watu hawaoni elimu ambayo unayo, wakumbushe, wamesahau maskini. Mtu kwao yuko na chemchemu ya maji, mto, anaenda kunywa maji kwenye mfereji, msinge. Hao watu wako Sheikh. Ibn Mas'ud alifikia hatua anajitizama yeye, anaona kina Ubay ibn Ka'b washakufa wote, yeye ndio anabakia ni mwana Qur'ani kuliko watu wote. Watu wamwele hawamsikizi, akawaambia kama nitamjua mtu ananishinda Qur'ani kwa sasa, safari inaweza kamfikia, naweza kafunga safari ngamia kanifikisha huko, nitamfuata. Maanake huyo mtu hayupo, ndio bana niko hapa, njooni. Inajuzu kujisifu sometimes. وأخرج الخطيب عن أبي العالية قال كنا نسمع عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا نرضى حتى خرجنا إليهم فسمعنا منهم. Abu al-Ali anasema tulikuwa tunasikia huyu sio sahaba, Sasa tulikuwa tuwasikia masahaba wa Mtume wanasema hivi na hivi, tukawa hatutosheki mpaka sisi tuwafate, tujiwaonee, tuambie live. Hii inaendelea mpaka kwa leo. Ukisikia Sheikh Jalil, Sheikh mtukufu, funga safari. Waqila li Ahmada rajulun yatlubu alilm yalzamu rajulan indahu ilmun kathir au yarhal. Na aliulizwa Imamu Ahmad, aliulizwa Imamu Ahmad, rajulun yatlubu alilm yalzamu rajulan indahu ilmun kathir, mtu yuko na elimu, mtu yuko anatafuta elimu akajilazimisha na mtu mwenye yuko na elimu nyingi, au yarhal au afunge safari. Qala yarhal yaktub an ulamai al-amsar. Mathalan, kwenye kijiji chako kuna sheikh iko na elimu nyingi, umekaa pale ukachukua elimu yake, ukachukua elimu yake, bado haijaisha, ungali unachukua, ubakie unachukua, au usafiri uende kutafuta elimu kwa mashehe wengine. Imam Ahmad akasema safiri uende kutafuta elimu kwa mashehe wengine, safiri uende kutafuta elimu kwa mashehe wengine. Fayushafihu nnas wayataalamu minhum, ili uende kujiwaonea usome kwao. Na hii inasikika wakati wa maswahaba au wakati wa hadithi, kwa sababu kujisikilia hadithi kwa mtu unaweza kupata isnadi ya hali ya juu baina yako na mtu mpaka watu wadogo, na inaweza kaendelea hata kwa leo kukutana na mashehi ujionee. Wafihi ma kana alayhi sahaba min alhirs ala tahsili sunani nabawi. Hii yote ni dalili ya kuonyesha jinsi masahaba walikuwa wako na uroho wa kupata suna za Mtume. Wafihi jawaz i'tinaqi alqadim haithu la tahsulu riba, ndio yale masala yalikuwa yanaashiria. Pako dalili ya kujuzu kumkumbatia na kumyambilia msafiri kama hakuna shubuha. Kwa kwetu Uswahilini ili neno alieleweki. Unasemaje? Kumkumbatia msafiri kama hakuna shubuha. Bora tuelewe. Kwa hiyo msafiri mwanamke akisha ni mwanaume ndio shubuha unakusudia? Hapana. Pako masala katika elimu nishagaweko ya sheria. Waarabu wanaitakidi mwanaume akiwa mzuri mwanaume mwenzake hastahili kumtazama akamtamani. Kwetu hivi vitu havipo. Unasemaje? Mwanaume atamtamani mwanaume mwenzake? Kwa Ulaya hivi tunaweza kuviona wanaume wanauana wao kwa wao, wanawake wanauana wao kwa wao, ajibu. Na Warabuni ni hivyo, ukimtazama mwanaume mzuri watu wanakushakia, bana, huyu jamaa kana yuko na matatizo, hasa hasa kwa mtoto mdogo. Ndio Ibn Hajar akaashiria kumkumbatia mwanaume mwenzako akiwa ametoka safarini, kama hakuna shubha inajuzu. Kama bako shubha au bako shaka unamtamani na nini, haifai. Na pia tena panakuja masala ya kumkumbatia na kumwambilia mtu ambaye mko naye si msafiri, jambo halipendezi, sio sunna. Kila mtu akija mko naye, kila ukimuona unamwambilia haipendezi, isipokuwa labda kwa mzazi au labda kwa mtu alikufanyia kitu kikubwa kizito, ukasimama ukamwambilia kwa sababu ya kile kitu, sawa. Qauluhu Khalid ibn Khalid huwa bifathi al-kha al-mu'jama wa kasri al-lam khafifa ba'daha ya tahtaniya shadada kama taqaddama fi al-muqaddimah. Wa innama a'adatuhu li'annahu waqa 'inda az-Zarkashi madbutan bila mushaddada wa huwa sabqu qalam au khata min an-nasikh. Hili jina kuna nafasi limekosewa, akasema Khalid ibn Khalid, lakini sahihi ibn Khalid. قوله قال الأوزاعي في رواية الأصيل حدثنا الأوزاعي قوله أنه تمارى هو والحر سقط هو من رواية ابن عساكر فعطف على المرفوع المتصل بغير تأكيد ولا فصل، هو جائز عند البعض. وقد تقدمت مباحث هذا الحديث Qablu babain. Anasema hii hadithi ishatangulia kabla milango miwili, walaisa baina riwayatayn al-ikhtilaf illa fima la yughayir al-ma'na wa huwa qalil. Anasema hadithi hakuna tofauti isipokuwa ndogo. Wa fihi fadlu lizdiyad min al-ilm, pako fadhila katika hadithi ya mtu kuzidisha elimu. Hii ni faida ya tisa. Walau ma al-mashaqqa wan-nasabi bis-safar, hata kama utasumbuka katika hiyo safari yako kwenda kuzidisha elimu. Unakutana mathalan, sisi tuko na muhadhara Alemani, wako watu kwa Alemani hawaji, sisi tuko mbali, tutatumika. Hii ni kutokamana na wakati wa leo, watu wanajua kama sisi hatutaenda akhira, washaka sahau akhira, hatuna uroho na mbinguni, kana kwamba tutabaki hapa. Kazi ndio inakataza, unashindwa kuomba likizo, utaingia mapema shekhe. Kazi inakukataza kwenda kuchukua elimu huko tu shida tu, wakati tunafanya mihadhara. Sasa mtu anakuambia bana, mimi sikuja kwa sababu niko mbali, mimi sikuja kwa sababu niko kazini. Ijumamosi hauwezi ukaomba likizo Ijumamosi moja kwenye Ijumamosi nyingi unapungukiwa na nini? Watu hatupendi akhera. Ingekuwa kwenye mihadhara tunaweka mapesa hapa bana, huu muhadhara kila atakayehudhuria dala elfu elfu, mbona nyingi hizo? Weka 200,000 tu, weka 100. Sasa watu wa Burundi wakinisikia wanasema 200 100, watanishangaa. Watu wana matatizo shekhe. Mpaka mtu mmoja anasema bwana shehe, ukitaka mimi nje kusoma weka mshahara. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ibn Hajar anasema katika hii hadithi pako faida ya mtu kupupia kuzidisha elimu hata kama utasumbuka na safari. Mtu akamwambia nitafuta kwenye Zoom, kwenye Zoom wewe hujue kama pako wepesi wa kufika kwenye muhadhara, utapata fadhila na thawabu za kufunga safari, za kuchoma pesa yako, za kutoka nyumbani kwako. Waman yakhruj min baitihi muhajiran ila Allahi wa rasuli, unapata faida ya kufunga safari. Sheikh, watu mambo ya miziki wanafunga safari, wanakwenda harusi, fanya harusi ya mziki, watu wanasafiri, wanakwenda wanalala huko pote ile ambalo watu wengine wanalala kwenye mahoteli, lakini mambo ya akhira shekhe, wa khudhu alkabir liman yataallam minhu, pako dalili ya kunyenyekea hata kama uko mkubwa kwa anaye unayetafuta elimu kwake. Jabir ni mkubwa kielimu kwa Abdullah bin Unais, huenda hata na kiumri, sikumbuki vizuri, lakini kanyenyekea. Ukitafuta elimu kwa mtu hata kama uko mkubwa kwake kielimu na kiumri, nyenyekea, chukua elimu kwake na jishushe, usionyeshe kibri. Sheikh Ibn Baz alikuwa anaenda kuhudhuria darsa la Muhammad Shanqiti, huyu ambaye yuko hivi sasa katika baraza kuu la mashekhe wa Saudi hivi sasa. Wakati wa Sheikh Ibn Baz alikuwa yuko na miaka 20 30. Sheikh Ibn Baz anaenda anakaa, nasikia kwa sauti yangu kwenye YouTube, kama mtu angenielezea singekubali, kama mtu angenielezea singekubali, nasikia kwa sauti yake Ibn Baz. Wa wajhu dilala minhu qawluhu ta'ala li nabiyihi alayhi as-salatu wassalam, ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Njia ya dalili kwa sisi kumwigia Musa ni kauli ya Allah aliposema kwenye Qur'ani, hao mitume ndio nimewaongoza. Hii aya nimeitembelea sana kwenye hotuba yangu ya Eid na nitaitembelea kwenye muhadhara wangu wa Alimani inshallah. Hao mitume ndio Allah aliwaongoza, waigieni. Kama unataka kuigia, kama unatafuta wa kuigiwa, hao wa Musa alayhi salam minhum, na Musa kwa miongoni mwao, gisi alivyonyenyekea, na yeye ni mkubwa kielimu kuliko Khidri. Huo ndio nakusudia hapo, ni mkubwa kielimu kuliko Khidri. Pamoja na hivyo vyote akanyenyekea, akaenda kuchukua elimu kwa Khidri, bali ni mbora kuliko Khidri, iko katika wale watano ulul azmi. Fatadkhulu ummatu nabii sallallahu alayhi wasallam tahta hadha al-amr illa fima thabata naskhuhu. Kwa hiyo na umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaingia katika hii amri ya kumwigia Musa alivyojishusha kwenda kutafuta ilmu kwa Khidri, isipokuwa vile vitu vilivyovutwa.
Sababu tunakwambia bana, jamani, mwisho tuambia kwamba likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mtume yuko na sheria yake. Tunakwambia maadamu haijathibiti dalili ya kuvuta, inakuwa ni sheria yetu sote. Tuishie darasa la leo hapo, samahani kulirefusha. Karibuni na maswali yenu madogo madogo tu, maana niko na darasa la Kiarabu baada ya hapa. Maswali tu matatu hivyo witri, Allahu a'lam. Imrani yupo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alayki salam wallahi wa barakatuh.
Ujambo Sheikh, baraka zaidi.
Hatujambo, alhamdulillah, salama. Allah atujalie, atukabalie sisi wote wa atupe baraka sote kwenye Idi.
Amina. Mimi kwanza kuuliza maswali.
Ai, naam.
Sheikh, nimeona maajabu, niko naongea na kijana mmoja South Africa, ananiambia Idi wao sio Ijumaa, ni Jumamosi. Sasa nataka niulize ni wapi waliopatia Idi ya uhakika na Arafa uhakika? Arafa ilikuwa Alhamisi sisi, wao wakafanya Arafa Ijumaa. Ni ipi Arafa ya uhakika wamepatia? Ndio swali la kwanza. Swali la pili, alilmu qabla alqawli walamal, elimu kabla ya kauli na vitendo. Vipi hukumu ya mtu ambaye anafanya ibada na hajasoma? Mathalan, makuta mtu anaswali kiholelaholela, labda ni Muislamu mwingia dini, hakutaka kujifunza dini. Vipi hukumu ya huyo mtu na hiyo hadithi ya Mtume? Au unakona mtu ameingia dini bado hajapatia vizuri katika kusali, je, inajuzu kusali kwake hivyo hivyo hata kama hajajua? Ndio swali la pili. Swali la tatu, nataka uniambie kuhusu Fudail ibn Iyad. Fudail ibn Iyad alikuwa ni mja gani? Nasikia alikuwa ni mja mcha Mungu, kama alikuwa amekuja baada ya Mtume, na alikuwa anamlea Ali, alikuwa anampa maneno mazuri ya dini. Napenda siku moja utuletee historia ya Fudail ibn Iyad inshallah kwenye Zoom. Maswali yangu ni haya.
Barakallahu fik Ukhti Rahma, maswali yako mazuri. Ni moja liko ndani ya darsa, na tuanze la kwanza kuhusu Arafa. South Africa Arafa yao ilikuwa ni Ijumaa, na Ijumaa ndio ilikuwa ni Idi kwetu, na Arafa ilikuwa ni Alhamis. Wanani walipatia na Arafa gani sahihi? Bila shaka alladhi yadhhar walilmu inda Allah, inavyodhihirika na elimu iko kwa Allah, Arafa ni moja duniani kote, na Idi inastahili kuwa ni moja duniani kote. Kama Waislamu wakilizingatia hili wakalifata, ndiyo kauli iko na wengi katika ulamaa, na ni kauli ambayo inawafikiana na dalili winje wazo dalili za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, sumu liruyatihi waaftiru liruyatihi, somuni kwa kuuona mwezi na ingieni kwenye Idi na sherekeni Idi na kuleni kwa kuuona. Haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumza akiwaambia umati wake wote, hakuwa anabagua, kwa sababu ingekuwa ni watu wa Madina tu ndio anawaambia, angeashiria. Kwa hiyo ndio kauli sahihi, watu wote ulimwenguni waende kwa pamoja. Mtu akasema kuna kisa cha Kuraib na Ibn Abbas, tumwambia naam, kile kipindi palikuwa hakuna viona mbali kama leo. Unakutana Maka wameswaumu kabla ya Sham, kusema wajue mpaka baada ya mwezi. Mtu atoke Sham afike Madina mwezi, si mwezi wa Ramadhani umeisha, ilikuwa ni ngumu. Lakini kwa leo mashaallah, popote penye ulipo kwenye nukta ya dunia, mwezi ukionekana ushapata habari. Wa mashariki anapata habari za magharibi kwenye lahadha, kwenye sekunde. Kwa hiyo ilikuwa ni aula Waislamu na hili jambo tulitimize. Ikiwa makafiri wanaweza kusherehekea sherehe zao kwa pamoja duniani kote, sisi tunashindiwa nini?
Na sisi ndio Allah ametuambia tusi kama wao, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, wao ndio wako na khilaf khilaf. Sasa wenyewe zile khilafu zao wameziacha, wanakuwa kitu kimoja. Mwaka mpya kwao ni siku moja tarehe moja, sijui Pasaka zao ni moja tarehe moja siku moja, pamoja na kutofautiana usiku huku mchana, lakini sisi Waislamu tofauti. Hii kwa kweli haikukaa vizuri, lakini pako ulama wanasema kwamba kuna ulama wanasema kila watu watizame mwezi wao, kwa sababu miandamo ya mwezi iko tofauti. Unakutana hawa wako hivi sasa huku kwetu magharibi ndio inaingia, wanakutana hivi Afrika wanataka kulala, wengine wako na koroma, wako na lala Afrika, lakini sisi ndio magharibi tunangoja sasa. Isha itakuja saa ngapi? Bado unakutana sisi alfajiri kwetu tunaingia saa 8 ya usiku, wengine wanalala zao mpaka saa 12 ya asubuhi. Kwa hiyo baadhi ya ulama wakasema huyu utofauti wa jua kuingia kutoka, mwezi kuonekana kule ni usiku kule ni mchana, inaonekana kwamba na utofauti wa mwezi kusherehekea Idi na Ramadhani pia na Arafa pia Dhulhijja ni vitu ambavyo vikubaliki. Kuna baadhi ya ulama walitoa hiyo rai, lakini hiyo rai inapodhihirika haina nguvu kama rai ya kwanza. Ala kulli hali, itakapokuwa popote, ikiwa kama watu wako kwenye nchi ambayo hiyo ndo ushauri wa ulama wakubwa wa Saudia, jopo kubwa la ulama wa Saudia wanatoa ushauri kama ukiwa katika nchi wanafata mwezi wao, usiende kufuata mwezi wa Saudia, hiyo inakuwa ni haipendezi. Sasa ule kiongozi wa ile nchi akitangaza kama anafata mwezi, na kama Sauza wanafata mwezi, kama Sauza wanafata mwezi, kisha wanatafutaga mwezi, basi watu wenye wako Sauza inabidi waende pamoja nao, waende sambamba nao, waende pamoja na kauli ya ulamaa wao. Kama wanaona kama Arafa itakuwa Ijumaa mosi, itakuwa Ijumaa, basi waswaumu Arafa Ijumaa. Hata mimi mwaka jana nilipokuwa Sauza Afrika ilikuwa ni hivyo hivyo. Arafa ilikuwa siku ambayo ni Idi kwa nchi zingine, nikafunga. Huo ndio ushauri wa ulama wakubwa, ingawa hiyo kauli naona kama si sahihi, lakini tuko na nidhamu kwenye dini yetu. Dini yetu inasema fata kauli ya kiongozi, na wanasema ulama lijna daima, jopo kubwa la ulama wa Saudia wanakwambia qaulu alhakim yarfau alkhilaf. Nimemwona Ibn Uthaymeen anasema hili neno, nimemwona Ibn Baz anasema hili neno, na ulama wanalikubali kabisa, qaulu alhakim yarfau alikhtilaf, yani ikiwa kama masala iko na khilaf, ikiwa kiongozi amechukua kauli moja, khalas inabidi ifuatwe. Sheikh Al-Albani anasema kurudisha mikono baada ya rukuu kwenye kifua ni bid'a, lakini nikisali nyuma Ibn Baz mwenye anaona kama ni sunna kurudisha. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu Ibn Baz yeye ndo imam, ndo kiongozi wenu. Imam ndo kiongozi wenu, inabidi mumfuate. Imam Ahmad fima adhkur kabisa, nakumbuka nimuuliza inajuzu kusali nyuma ya imam analeta kunuti kila sala alfajiri? Akasema mnataka kuniambia nisisali nyuma ya Imam Shafi? Kwa sababu Imam Shafi ndo anaona kama ni sunna alfajiri kuleta kunuti. Kwa hiyo ukisali nyuma ya imam, nilipokuwa Tanzania nilikuwa nikisali nyuma ya imam analeta kunuti kwenye alfajiri, mimi mkono. Nilikuwa jirani yangu, nilikuwa na rafiki yangu au ndugu yangu, yeye anafuata sunna kweli kweli. Yeye alikuwa abakiza mikono, hainui mikono wala itiki amini. Nilikuwa namwambia bwana, itika amini, ni bid'a, ni bid'a. Sisi tulikuwa na mambo ya bid'a bid'a. Sisi ni usalafi, sisi tunafuata usalafi. Hapo usalafi umeukosea ndugu yangu, umeukosea. Huyu ndio kiongozi wako. Masala kwa tufundishe hivyo. Imam Shafi alikuwa ni salaf. Amekosea kweli Imam Shafi kwa pamoja na kumheshimu, Allah mrehemu, amejitahidi. Kabla yao wabora kuliko wao Ibn Mas'ud na Ibn Umar walikuwa wanawaona kusali sala ya msafiri rakaa nne ni ukafiri, hasa pale Mina. Hayo ndio kauli inshallah sahihi, ni makosa kusali msafiri hasa pale Mina rakaa nne. Zile sala za rakaa nne nne ni mbili mbili, dhuhuri, al-asri Al-Isha ni mbili mbili. Wakaona kama ni ukafiri kabisa, na wakawa wanafundisha hivyo, lakini Uthman akasalisha Mina rakaa nne, wakasali nyuma yake hawakumkhalifu. Kwa hiyo na wewe ukiona mathalan tarawehe zaidi ya rakaa 11 ni bid'a. Nilikuwa naona Madina baadhi ya wanafunzi, nakumbuka hata baadhi yao majina yao siwezi kuyataja, hivi ni mashehe nyumbani. Tuko pale Madina kwenye haram, subhanallah Sheikh, tunasali tukifika rakaa ya 12 wanasimama wanajendea. Mbona mnaenda? Ni bid'a, ni bid'a, tuweze kusali. Hivi ni mashehe nyumbani, nadhani kama watakuwa wamebadilika, Allahu aalam. Hapana, fiqh haikwambii hivyo. Sawa, unakaa ni bid'a, lakini huyu ashakuwa ni kiongozi wako. Kwa hiyo watu wa sababu sasa, siku nifika pale mwe kuuliza msikitini, wakagawanyika kundi mbili, mwe ni aje? Wengine wakasema hawa wa viongozi wetu hawafuati mwezi, wanafuata hesabu, wako na mambo yao shakapanga kwenye kalandria. Ulama wanakubaliana, ulama wa sunna au tuseme ulama ambao ni tegemezi au ulama utafiti, bali Ibn Taymiyyah amenukuu ijmaa kwamba haijuzu kufata mwezi kwa hisabu. Yani hisabu ni aje? Hawatazami mwezi, ni wale ulama ulfalak, wale watu walisoma mambo ya anga, wanakwambieni leo mwezi utaonekana, wanakwambia tarehe fulani mwezi utaonekana, tarehe fulani mwezi utaonekana, tarehe fulani ni hivyo. Haijuzu kufata hili, kwa sababu hili unaweza ukaweka hata mwaka mzima mshapanga tarehe zenu, laidi itakuwa tarehe fulani, siku fulani. Hii ulama wanakubaliana kama haijuzu kufuata. Sasa msikitini wakasema hawa viongozi wa Sauza wanafuata hesabu, wanafuata, wako na mambo yao shagapanga, ikiwa ni hivyo haijuzu kuwafuata. Lakini tena watu wengine wakasema hapana, wanafuataga mwezi. Subhanallah, msikiti ukagawanyika mapande miwili, pakawa fujo kwenye msikiti huyo. Nikaamua kusema basi acha nifuate jamaa ya watu wengi, lakini sikuenjoy laidi kile kipindi Sauza. Imefikia hatua mtu ananiitisha, niko kwenye Arafa, nimefunga Arafa, mtu ananiitisha, shekhe, leo na kuinvite na kualika uje kula laidi kwangu leo. Nikamwambia niko kwenye swaumu. Nikamwambia mimi niko kwenye laidi. La ilaha illa. Yani nchi moja, Waislamu wa moja, nikuongezee sasa wa Albaitul Qasid kutoka Burundi, Waislamu kutoka Burundi wako kundi mbili, kundi linaenda na viongozi wa Sauza na kundi lingine linaenda na hali ya Saudi. Kwa kweli nimesikitika sana, Allah afanyie ihsani watu wa Sauza. Na kwa kweli ukichunguza pako ushabiki fulani na masala yakiingiaga ushabiki inakuwa ni fitna, na nimeanzia kwenye darasa langu kwamba fitna inakuwa inaondosha akili licha ya elimu. Anza kuwa mtu yuko na akili yake timamu, yuko na busara, lakini fitna ikamfanya kumbe huyu jamaa kwa mzima huyu, kumbe huyu ni fwefwe, yuko na akili zake, ni fitna. Sasa acha sasa elimu, anza kuwa mtu ni sheikh kweli kweli, unamkubali sheikh kabisa, wakati wa fitna akakufanyia vituko mpaka wasema dah na mashehe sio yeye, simlaumu, ni fitna. Swali la pili, kuhusu alilmu qabla alqawli walamal, elimu kabla ya kauli na vitendo. Sidhani kama ni hadithi ya Mtume, sidhani. Haijui huu mlango tumeupitia, nadhani ni mlango wa Imam Bukhari, alilmu qabla alqawli walamal, elimu kabla ya kusema na kutenda. Lakini pako hadithi za Mtume haziko katika hayo maneno, zinasapoti hayo maneno. Hivi mtu anafanya ibada kiolela bila kusoma na nini, zinakubalika? Hazikubaliki. Imam al-Bukhari ameandika hivyo, na huu mlango tumeukaleta kwa usharehesha. Lakini mtu amesilimu kabla ya huko mtu kusilimu, twende kwa huyu mtu anafanya ibada kiolela, zinakubalika? Wako sempuli mbili. Sempuli ya kwanza, kuna mtu akifanya ibada bila kusoma, ibada yake haikubaliki, hasa hasa ikiwa kama iko na uwezo wa kupata elimu aifanye ile ibada vizuri, akazembea. Hii ni hasa watu wengi sana wa Ulaya, pako madarasa ya Zoom yanarushwa, watu wengi akishawasikia leo mtu amefunga leo tarehe 13, yani bebo mimi nafunga, mtu kula anafunga bwana, leo ni siku ya Idi, bana mimi sijui. Haikubaliki ibada yako hiyo, kwani kwa sababu njia za kupata elimu ziko nyepesi.
Sio mpaka uende msikitini uende kuuliza. Utaingia kwenye Zoom utauliza swali unalotaka. Hilo ni la kwanza. Ikiwa kama mtu amefichama na kitu hana gisi ya kukipata, hapo akifanya ibada akakosea, hana gisi ya kuuliza, inatarajiwa kama atakubaliwa ibada yake. Na watu katika hii point kwa sehemu mbili, wako mtu ambaye ni alim, ni mjuzi, na wako mtu ambaye ni mjinga. Mtu ambaye ni mjuzi anastahili kufanya bahthi ya masala ili apate, lakini akimuona shekhe ambaye anamtegemea, anamkubali, amesema akamuigia, hata akakosea anapata thawabu. Ya mambo yanajitokeza kwenye elimu mara nyingi sana. Ama mjinga tushasema ni yeye kuuliza, kama iko na njia za kuuliza. Ama ikiwa mtu amesilimu inakuwaje? Mtu aliyesilimu afundishwe ibada za mwanzo mwanzo, aziabudu katika zile ibada, asileti za kwake zenye ajuu, asileti za kwake zenye ajuu, itakuwa ni makosa na ibada yake itakubaliwa. Bil munasaba, kwa kitu ulivyouliza, kesho tunaingia kwenye kesho tutaanza begwa, tutaendelea mpaka tarehe 16. Mtu anakuwa na kawaida kufunga begwa, sema mimi nitafunga siku 12, siku mbili. Nimesikia kuna mama mmoja, mama yetu wa karibu ameturushia sauti, wako kwenye grupu wamebishana. Mwingine anasema hapana, itakuwa ni siku mbili huu mwaka. Mtafunga mpaka tarehe 16 kwa sababu cha muhimu sana ni mwezi usipite mkufunga siku tatu. Unaweza kuzifunga hata tarehe 20, 21, 22, tarehe 27, 28, 29, lakini mkizifunga wakati mwezi umekamilika ni bora zaidi. Na tarehe 16 mwezi unakuwa ungali unakamilika, hata mpaka tarehe 17 unakuwa ungali unakamilika, unaanza kupungua tarehe 18 si madhukuru. Wallahu a'lam. Swali lako la lingine nimelisahau, ilikuwa ni matatu.
Swali la mwisho ni kuhusu Fudail ibn Iyad, alikuwa ni mtu gani? Tunaomba darasa lake, penda Fudail ibn Iyad.
Fudail ibn Iyad alikuwa ni mcha Mungu katika masalaf, hakuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala si sahaba na si katika matabi'i, anza kuwa ni tabi au tabi mdogo. Ana maneno yake mazito mazito mazuri, na alikuwa mcha Mungu, ana visa vyake vikali vikali. Anakuwa ni mtu wa pili unaniomba tumzungumzie katika visa.
Naomba Sheikh umlete tumzungumzie.
Wa kwanza ilikuwa ni nani ule, kama ni Ibrahim bin Adham, umewahi kuomba hivyo, lakini insha Allah tuko na darasa letu tunakuwa tunazungumza visa vya matabi'i mmoja mmoja, sasa wale wenye waliosema kama walikuwa kuna bid'a fulani, tutawazungumza zungumza. Hata Fudail wanasema kama alikuwa na ibada za kisufi, lakini insha Allah hilo haliwezi kumtoa katika fadhila zake, kama tulivyoashiria kwenye darasa kwamba shekhe akikosea sio maana ya kumtoa katika mrengo wa haki. Insha Allah tutawanukuu hao tukiwa tunajalia tutakuwa tunazungumza insha Allah.
Barakallahu fiki ya Sheikh.
Wa iyyakum. Siku nitapata ya kuwazungumza hao wawili nitakurusha kwenye box yako insha Allah.
Utanitumia nini?
Siku nitafikia kuwazungumzia wawili, niko kwa Ibn Taymiyyah, nikimaliza Ibn Taymiyyah nitaingia kwenye Dhahabi, nikifikia kwa hao nitafikana na nini, nitakurushia kwenye inbox yako kama darasa litakuwepo la hao insha Allah.
Ndiyo, inshallah, shukran.
Afwan. Nadhani tumemaliza, hakuna swali lingine Imran. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Imran upo?
Imran ameshiba wali, hayupo. Sheomba dua.
Basi tumemaliza. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.